Uhusiano mzuri na jamii umekuwa chachu kubwa kwa klabu ya soka ya Fire iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, sio tu katika dimba bali pia katika kuleta athari nzuri kwa jamii na mazingira yao. Jumapili ya Februari 2, 2025, Fire Veterans iliamua kwa dhati kutoka mjini Moshi na kutua katika viunga vya Mererani, ikiwa ni mojawapo ya ziara ya kimichezo ambayo imewakutanisha na miamba wa Simanjiro, Tanzanite Veterans, na walinzi wa ukuta wa eneo tengefu la madini ya Tanzanite. Michezo ilichezwa katika dimba la Mererani Complex ambako kulishuhudiwa Fire Veterans ikiibuka na ushindi wa mabao 7-5 dhidi ya Tanzanite Veterans kisha kuwazabua walinzi wa ukuta wa eneo tengefu la madini ya Tanzanite kwa mabao 2-1. Akizungumza baada ya mchezo huo, mwenyekiti wa Fire Veterans Ali Hemedi amesema klabu ya soka inayokuwa karibu na jamii inaweza kutumika kama chombo cha mabadiliko ya kijamii.
Fire FC ilianzishwa toka mwaka 2007 na mpaka kufikia sasa hivi tunaendelea katika nyanja mbalimbali za michezo. Lengo la safari kama hizi ni kuweka mahusiano mazuri na jamii, kwa sababu sisi shughuli zetu nyingi lazima tushirikishe jamii. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha timu ya mpira kwa karibu na jamii, jamii tutambue kama kuna timu ya Fire na Fire shughuli zao ni za kuzima moto na kuokoa maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo tunapotoka safari kama hizi sehemu mbalimbali katika mikoa mbalimbali au ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, lengo kuweka mahusiano mazuri na jamii, kuwa karibu, hata kunapotokea matatizo basi inakuwa ni karibu kutupata na sisi kufika kwa wakati, na vile vile nao jamii kujisaidia wenyewe kabla sisi hatujafika. Ndio maana tumeanzisha timu ya mpira kwa karibu na jamii ya watu wote.
Kwa upande wake, meneja wa Fire Veterans Abubakar Hussein ameanza kwa kutoa shukurani zake za dhati kwa uongozi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kilimanjaro kwa kutoa kibali cha kuwa karibu na jamii. Hussein ameongeza kuwa klabu zinapokuwa karibu na jamii zinapata fursa ya kujenga uhusiano mzuri na mashabiki, kuongeza wapenzi wa klabu, kuongeza idadi ya watazamaji kwenye mechi na kuhamasisha jamii kuunga mkono klabu.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamanda wetu wa mkoa kwa kuendelea kutupa support kwa timu yetu pamoja na staff wote wa Fire Kilimanjaro, kwa sababu ndio imekuwa dhumuni letu na ndio chachu ya mafanikio ya timu yetu kwa kuendelea kutusupport. Pili, nipende kutoa rai kwa wadau wengine wa mpira wa mkoa wa Kilimanjaro kuweza kujitokeza kwenye kuwekeza katika timu ya Fire Kilimanjaro kwa ajili ya kupata vipaji na burudani kiujumla.
Mbali na hayo, mkurugenzi wa Mererani Complex Charles Mnyalu amesema mechi za kirafiki zinakuwa na msaada katika kujenga afya na utimamu wa mwili.
Na leo tumekuwa na bonanza zuri kabisa likishirikisha ndugu zetu wa zimamoto kutoka Kilimanjaro, lakini pia na Tanzanite Veteran na timu ya jeshi la kulinda ukuta Hawa wanalinda ukuta eneo tengefu la madini ya Tanzanite. Tumeandaa hili bonanza kwa lengo la kwanza kujenga mahusiano mazuri ya mchezaji baina ya mchezaji, lakini pili ni kushare idea. Kushare idea, kama tunavyofahamu sisi ni veteran na sasa tunacheza mpira ambao sio wa ushindani. Tunacheza mpira kwa ajili ya afya zetu na kujiweka vizuri, kujiweka utimamu. Kama tunavyofahamu jeshi la zimamoto lazima wawe timamu muda wote kukitokea na janga la moto. Lakini pia tumewaalika ndugu zetu wa jeshi la wananchi linalolinda ukuta kwa maana ya kujenga mahusiano ya raia na wanajeshi ili raia wasiwaogope wanajeshi. Lakini pia sisi tumeona ni vema tukaandaa mchezo huu kwa maana ya kujenga mahusiano sisi na Kilimanjaro, ni mikoa ambayo ni mikoa jirani, tunashirikiana katika moja mbili tatu, lakini pia kuna namna ambavyo tunakutana na tunashare mambo mengi katika mabonanza kama haya.
Jimmy Ali na Ali Juma ni miongoni mwa wachezaji wa Tanzanite Veterans. Wanasema mechi za kirafiki zinajenga umoja miongoni mwa wapenda soka.
Michezo hiyo ya bonanza inatujenga wachezaji na kuwapa morali wachezaji wadogo, kuangalia wakubwa wao waliopita na wao kuingia kwenye maisha ya mpira.
Msingi mechi za veterani zina umuhimu sana kwa watu ambao umri wetu umesha kutoka 35 kwenda juu. Kwanza zinasaidia utulivu, zinasaidia amani, lakini kubwa zaidi zinasaidia kujuana, kwa sababu kama wageni wanakuja na sisi tunaendaga, kwa hiyo tunaendelea kujuana. Leo na tatizo Moshi, na tatizo Dar es Salaam, na tatizo Arusha, na tatizo Dodoma, watu wataweza kunisaidia kirahisi kwa sababu tunakutana uwanjani. Kwa hiyo inakuwa ni mambo ya msingi, zinasaidia kufahamiana, zinasaidia undugu. Watu wanafanya kazi maeneo mbalimbali, wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo leo hii unaenda sehemu unakuwa sio mgeni, unajua na ndugu zangu Moshi, na ndugu zangu Arusha, na ndugu zangu Dodoma, na ndugu zangu Dar es Salaam. Kwa hiyo hamna sehemu ambayo nitakuwa mgeni.
Juma Sufian ni miongoni mwa wachezaji wanufaika Na mradi wa Mererani Complex, anasema uwekezaji uliofanywa umefungua Mirerani na Manyara kwa ujumla katika nyanja ya michezo kwa vijana wa kike na wa kiume.
Kiukweli uwekezaji aliofanya mkurugenzi Mnyalu ni uwekezaji mkubwa. Kwanza umeweza kutunufaisha sisi wana Mirerani, hasa wana michezo katika nyanza tofauti tofauti. Ukianza kwa sisi vijana, tumeanza makuzi yetu ya mpira hapa kuanzia junior mpaka saizi, lakini imetusaidia maana wengine mpaka tumeshapata, tumeenda kucheza ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, na pia tumepata kuongeza urafiki na baadhi ya timu nyingi nyingine kutoka Moshi, kutoka mpaka nje ya Tanzania. Majuzi tu wiki iliyopita tulikuwa na wenzetu wa Kenya walikuja hapa na walisifia hichi kitu hapa, lakini kiukweli ni moyo unaohitajika kwa mtu kujitoa, kuwekeza pesa na nguvu zake kwa sehemu kama hii, ni kitu kikubwa sana, na sisi tunajivunia kwa hilo.
Aidha, mwenyekiti wa Fire Veterans Ali Hemed amesifu uwekezaji uliofanywa Mirerani Complex kuwa unatija kwa soka la Tanzania. Ni suala la kumtia moyo mwekezaji huyo mzawa.
Ya, ni brandi kubwa. Kwanza ni mpongeze Mr. Mnyalu kwa kitu ambacho amekifanya. Ni watu wachache sana ambao wana uthubutu kufanya kitu kama hichi. Sijafahamiana kwa sababu nimekuja huko, hapana. Mnyalu hii nimefahamiana toka naye niko Kilimanjaro, ameshajenga uwanja wa Majengo, nafikiri ameshajenga uwanja wa Magereza na ni uwanja wake huu alianza kujenga huu wa Mnyalu Complex huko Manyara. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa, nafikiri jamii itakiwa imsupport kwa sababu amefanya kitu kikubwa, na kama leo tumekuja tumeenjoy hapa, tumecheza mpira mzuri katika uwanja ambao ni standard, yaani unafuata ligi kuchezea ligi daraja la tatu, la pili, hata ligi kuu unaweza ukachezea tu kama kuweka na majukwaa, lakini daraja la pili, daraja la tatu ni uwanja mzuri sana na anastahili pongezi Mr. Mnyalu.
Hivyo basi, Fire Veterans inaendelea kuwa karibu na jamii ili kuimarisha uhusiano mzuri na mashabiki, wapenzi na jamii kwa ujumla, na miongoni mwa mikakati iliyojiwekea ni kutanua wigo wa kufahamiana na vilabu vingine vya kiveterani.